Kampuni ya huduma za maji na siwa kaunti Tana River TAWASCO imeanza msako wa nyumba hadi nyumba kuwanasa wanaotumia maji pasi na kulipia huduma hiyo. Mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo William Jilo amesema kuwa asilimia 70 ya wakazi wa kaunti Tana River wanatumia maji bila kulipa, jambo ambalo limepelekea kampuni hiyo kupata changamoto katika utoaji wa huduma hiyo.
Tumekuwa na changamoto kubwa kwa upande wa non-revenue water ambayo iko 70%. Hiyo ni kati ya zile figures ambayo ni kubwa sana Kenya mzima. Kwa hivyo tumeamua kuzunguka nyumba kwa nyumba tuangalie ni wapi maji inapotea, na tumeshika watu kadhaa wenye tutawapeleka kotini. Garseni juzi kuna mmoja pia ameshikwa amepelekwa kotini. Hii exercise ya kuwa officers wetu wanatembea door to door kuhakikisha kuwa tumeshika zile illegal connections tunafanya kwa water scheme zote ambazo ni Hola, Madogo, Bura, Garseni na Ngao. Japokuwa Ngao sahii haina maji, lakini pia ilikuwa kwa program.
Hata hivyo, mkurugenzi huyo ana imani kuwa kupitishwa kwa bajeti ya kaunti kutawezesha serikali kusambaza vifaa muhimu kama mita za maji, wakidokeza kuwa wapo kwenye harakati za kuweka mbinu mpya za ulipaji wa ada za maji kuwafaa wateja wake.
Kuna program ya kuongeza meters ndio tukue na tumeimprove ile metering ratio yetu. Na pia kuna program ya ku install water billing system, sababu saa hii tuna manual system yenye inakuwa ngumu sana kufanya billing. Customers wetu wengi wanaleta malalamishi kuwa hawapati zile bills. Sasa hii water billing system itahakikisha kuwa tumefikisha tuna improve ile efficiency ya billing ambayo tunatumai kuwa hata ile pesa itakuwa tunapata itakuwa na improvement. Tunashukuru county kwa hizo program sababu hao ndio pia wanatusupply hizo meters, na tunashukuru pia bajeti imepitishwa juzi na tunatumai pia meters zitaletwa kwa wingi.
Kadhalika amepongeza juhudi za serikali ya kaunti kuchimba visima vya maji maeneo mbalimbali na kutoa wito kwa hatua hizo kufika kwenye eneo la Ngao ambalo linakumbwa na changamoto ya maji kufuatia mto Tana kubadili mkondo wake.
Pia tunawashukuru county sababu wameimprove production yetu, wamechimba visima viwili pale Malindi ya Ngwena, kuna mradi pale Emmaus, na tunatumai kuwa tukiongeza uzalishaji wa maji na tuweke hiyo water billing system, tuongeze efficiency na tuweke meters to improve hiyo metering ratio, na pia watu waache kuiba maji. TAWASCO itakuwa katika zile kampuni bora na itaweza kuprovide services kwa customers wetu zenye ni bora. Kwa Ngao water supply tuna changamoto sababu sahihi mto umekauka. Tunajua kuwa mto ndio ilikuwa source of water yetu. Hiyo scheme ilikuwa inatoa maji around 900 cubic meter per day, na saa hii sasa hakuna kitu tunatoa huko, watu wanalalamika sana na hakuna maji. So tunaomba kama kuna stakeholders wowote wenye wanaweza kudrill boreholes watusaidie, wakuje wafanye kazi na sisi, sababu county saa hii iko na drilling rig na tunaweza partner na stakeholder wowote mwenye anaweza kusaidia kutoa maji hapo Ngao.
Haya yamejiri huku seneta wa kaunti hii Danson Mungatana akisema kuwa mipango ya muda mfupi ya kusuluhisha tatizo la maji ipo kwenye harakati, japo serikali inastahili kuweka bajeti ya suluhu ya kudumu ya swala la maji eneo hilo la Delta.
Kuhusu ishu ya maji huko Delta, tumeongea na tumeongea na tumekubaliana kwamba kuna long term measure ambayo ita involve county government na national government kuweka pesa za kutosha ndiyo solution mwafaka ipatikane. Manake ile engineering ambayo inatakikana pale katika zile report za wataalam ni pesa nyingi, lakini tumekubaliana pia na governor ya kwamba kuna short term intervention ambayo tunatarajia kuiangalia ili kupatikane suluhisho ambayo itapunguza hiyo shida ya huko Delta ambayo vijiji vingi sasa vinakosa maji. Tumesema tutaangalia hiyo report ya wataalam, tufanye kama local adaptation ya short term measures ya kujaribu kugeuza ile mto ili wakati maji inakuja ifike kwa vijiji. Hiyo ndio mipangilio iliyoko, lakini long term solution nataka hela za kutosha Na serikali kuu pia iweke pesa za kutosha ili ile maji iweze kuchimbiwa vizuri na teknolojia mzuri ifuate ile mikondo ambayo ilikuwa tunaijua.
Dennis Maithia, KYTV, Tana River.